Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe.
Serikali ya Ufaransa imekuwa ikipambana na janga la wimbi la kunguni lililowakumba hivi karibuni, lakini wakiyaona haya wamesahau kwamba kunguni hao si tu kuwa ni aibu na uchafu kwa jiji kama hilo, lakini pia ni mazingatio kwa wanaojua nini sababu ya tukio hilo. Hili linaturudisha nyuma wakati wa maisha ya watu wa Firauni kipindi cha Nabii Musa alayhi salam, walipokataa haki, walipopewa mtihani wa chawa, nzige na damu. Wafaransa wakumbuke ulimwengu si wao peke yao kufanya watakalo. Je, mara ngapi wamepambana na Waislamu juu ya ibada zao na utamaduni wa vivazi vyao? Kwa hiyo ufisadi huu juu ya Waislamu na kivazi chao waache Wafaransa watafunwe na kunguni ili wamkumbuke na kumjua Mola wao, na kama ilivyowakuta watu wa Firauni. Watu wa Firauni walipokataa kumjua Mola wao na yale ambayo yameletwa kupitia Nabii Musa, walisema kwamba hawayakubali yale na kukiri wazi wazi kwamba wanaikataa haki. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaadhibu watu wa Firauni kwa dhulma yao hiyo, ili wao wakumbuke kabla ya kuwaingiza ndani kwenye uchungu ulio mkali. Kwa hiyo katika kukiri kwao huko kwamba wao wanaikataa haki, wakati huo huo wanakiri kushindwa kwa hoja na dalili, yakawa malipo ya inadi yao hii ni kuwapata balaa ya adhabu. Na Mwenyezi Mungu akasema, na tukawapelekea tufani ya mvua ikaharibu mimea na mifugo, na nzige waliokuja baada ya tufani kama kawaida wakala mimea yao iliyobakia, na chawa na vyura waliowahasi maisha yao, na damu, na inasemekana maji yao yaligeuka kuwa damu na wasiweze kupata maji matamu, maji ya kunywa, na inasemekana walipatwa na maradhi ya kutokwa na damu za pua. Na ilipoangukia adhabu akasema, ewe Musa, tuombee kwa Mola wako kwa yale aliyotuahidi, kama ukituondolea adhabu bila shaka tutakuamini, na hakika tutawaacha Wanaisraeli ili waende nawe. Kwa hiyo na wao Wafaransa wayatia akilini haya, dunia tunapita na Allah ni mkali wa kuadhibu, wajitafute walipoangukia ili wapone jeraha lao hilo.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.